Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi thumma assalatu wassalamu ala rasulillahi habibuna Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kalamullahi wa khairul huda huda nabiyuna Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Atukuke Allah azza wa jalla, hakika sifa zote zinamstahiki yeye. Sala na amani zimwendee mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipindi chetu tumekipatia jina Tumuombe Mola Wetu. Naam, tumuombe Mola wetu kupitia misingi gani, kupitia mambo gani, kupitia vitu vipi, kupitia vigezo vipi? Tutakwenda na aya ambayo itatuelezea, itakuwa katika daura yetu, itakuwa katika kikao chetu. Allah asema Al-Baqara 188 ya kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sababu ya hii aya kuteremka kumfikia Mtume alayhi salatu wassalam, ambayo inafahamika kwa wanazuoni wa tafsiri ya Qur'an ya kwamba ni sababu nuzul, akaitaja mwanachuoni mkubwa kabisa wa tafsiri ya Qur'an Al-Mufassir Ibn Kathir katika kitabu chake Tafsir Al-Quran Al-Azim ya kwamba masahaba moja masi katika kikao walimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aina rabbuna, Mola wetu Allah yupo wapi? Ewe Muhammad, tueleze, tupe habari za Mola wetu Allah yupo wapi? Hii aya ikashuka, majibu yakaja kujibia hili swali ambalo limeulizwa kwamba Mola wetu Allah yupo wapi. Allah akasema katika hii aya kwamba akimwambia Mtume Muhammad ya kwamba wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kunihusu mimi Allah azza wa jalla, fa inni qarib, wape habari ya kwamba mimi nipo karibu yao. Tena ujibu da'wata da'i idha da'an, nitajibia maombi ya kila atakayeniomba mimi. Kisha Allah azza wa jalla akazileta sharti sasa. Sharti ya kwanza akisema kwamba falyastajibu li, ya kwanza itika wito wa Allah, waitikie wito wangu. Sharti ya pili walyuminu bi, na waweze kuniamini, la'allahum yarshudun, huenda watapata uongofu, na wala hapana shaka kabisa arushd, uongofu wa Qur'ani utakujia moja kwa moja. Sharti hizi mbili muhimu sana ambazo zitakuja kukusaidia wewe uweze kupokea maombi yako kwa Allah azza wa jalla. Tayib, tukasema kwamba Allah azza wa jalla ametaja sharti mbili katika hiyo aya kwamba sharti la kwanza wanadamu tuitikie wito wa Allah azza wa jalla, pili tuweze kumwamini Allah azza wa jalla. Haya mawili ni yale ambayo ni ya muhimu mno mno sana. Na katika hii aya vile vile panapatikana fadhila miongoni mwa fadhila za kumwomba Allah azza wa jalla, aliposema kwamba Mola wetu mtukufu ya kwamba fa inni qarib, hakika mimi nipo karibu yao. Ipo wazi ya kwamba katika maisha ukiwa na jambo ambalo wataka kulieleza, kwa mara nyingi wamtafuta ndugu yako wa karibu, rafiki yako, msiri wako, umueleza jambo lako. Nina ndugu yangu ambaye ni wa karibu yangu sana, huyo ndio ambaye wamtafuta, kisha wamuelezea siri zako, wamuelezea shida zako. Hasa Allah azza wa jalla yeye vipi? Hakika mfano kwa Allah azza wa jalla utakuwa ni mkubwa zaidi. Sasa yeye mwenyewe Allah anathibitisha akisema kwamba qarib, yupo karibu yetu mno mno sana. Kwa hiyo katika hii aya tunapata kwamba fadhila ya kwanza katika fadhila za kumwomba Allah azza wa jalla ni ya kwamba Allah azza wa jalla ametuhimiza sisi kumuomba yeye Allah azza wa jalla. Tumehimizwa kumuomba Allah azza wa jalla kwa kupitia ya kwamba Allah yupo karibu na sisi. Ukaribu wa Allah azza wa jalla kwetu sisi, Mwenyezi Mungu akaunasibisha na kumuomba dua, ukanasibisha ukaribu wake Allah azza wa jalla nasi wakati gani? Wa kumuomba dua. Na ndiyo maana ya kwamba utapata kujua ya kwamba miongoni mwa waja ambao walikuwa hawawezi kamwe kumshirikisha Allah ni mitume Allah azza wa jalla, al-anbiya. Kwa nini? Kwa sababu ni waja ambao kila wakipata na shida wanakimbilia Kumuomba Allah azza wa jalla. Nasi tukimbilie tukimwelekea Allah azza wa jalla, tukimuomba shida zetu, haja zetu, hakika Allah yupo karibu nasi na ataitikia maombi yetu kadri tunavyotaka. Na utapata ya kwamba mwanadamu akiwa ni mwenye kuipuuzia ibada ya dua, akiwa ni mwenye kuipuuzia hii ibada ya kumwomba Allah azza wa jalla, mara nyingi mno ni mwanadamu ambaye anafungua mlango wa ushirikina. Na tazama, nauliza wanadamu wote au wengi wao ambao walimshirikisha Allah azza wa jalla, ni kipindi gani muda ambao waliacha kumwelekea Allah azza wa jalla, waliacha kufungua mlango wa dua, wakafungua ingine milango kuwafata watu, kwenda kuelezea shida zao eti wazitatue, wakamwacha nani? Allah azza wa jalla. Kwa hivyo nasi tunasema kwamba ukitaka usimshirikishe Allah azza wa jalla katika maisha yako, akthiru min ad-du'a, kithirisha mno sana kumwomba Allah, kwani dua ni jambo ambalo linakuja kuongeza sila, mahusiano yako wewe na Allah azza wa jalla, mahusiano yako na Allah azza wa jalla, kitu ambacho kinakiunganisha zaidi haya mahusiano ad-du'a, kumwomba Allah azza wa jalla. Na pindi ambapo dua ikiwa haipo, ndivyo ambavyo mahusiano yako na Allah azza wa jalla yatakuwa machache mno. Ndio maana ukisoma historia katika Qur'an itakuja, tutaelezea dua za mitume mbalimbali walizokuwa nao, mpaka kila mtume alikuwa na dua yake, kila mtume alikuwa na dua yake, dalili ya kwamba ukaribu wao na Allah azza wa jalla umesimamia katika kivuli cha dua. Je, unataka kuwa karibu na Allah azza wa jalla? Basi muombe. Fadhila nyingine katika fadhila za dua, tukutane katika kipindi kifuatacho. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shamsuddin TV, nuru kwa.